Naitwa Salim Alaudin Hasham, ni mkurugenzi wa Ruby International Limited. Ni kampuni ambayo inajishughulisha na ununuzi, uchimbaji na uuzaji wa madini na gemstones, lakini pia ni mbunge wa jimbo la Ulanga Mahenge Mlugula. Tumekuja kwenye maonyesho ya Bangkok yanayohusiana na madini, na ni madini ya aina zote, lakini mimi nimejitahidi, nimekuja hapa na Tanzanite, nimekuja na Spinel na pamoja na madini mengine ambayo yanazalishwa Tanzania. Maonyesho yana mwamko mkubwa na hasa kwenye madini yetu ya Spinel. Spinel inatafutwa sana, kitu ambacho nimegundua hapa kwamba sasa ni tatizo la bei, na mimi nimejaribu kufanya bei tofauti, nimeongeza bei ili nijaribu kuona jinsi gani nitapandisha bei madini yetu, lakini kwa yote ni kwamba madini yetu kama Spinel yanatakiwa sana kwenye soko la dunia pamoja na Tanzanite. Nafikiri kikubwa tu ni kwamba ni sisi tu wa Tanzania tuamue kuamka kufanya. Kwa hiyo tunaweza kuja kwenye kuna maonyesho hapa Bangkok, kuna maonyesho Hong Kong, kuna maonyesho Germany. Kila nchi wanafanya maonyesho makubwa. Usiogope kufanya, tufanye, tujaribu, kwa sababu madini yetu kila siku kwenye uchimbaji gharama zinaongezeka. Kwa hiyo lazima tujitahidi kuongeza thamani ya madini yetu ili tuweze kuendelea kuyachimba, kwa sababu wazungu wao wanataka kuchimba, wanachimba madini kama dhahabu ambayo inapigika mahesabu mezani. Hizi riski hawawezi kufanya, tumeamua kufanya wenyewe wa Tanzania. Sasa kama tumeamua kufanya wenyewe wa Tanzania, maanake lazima tuangalie jinsi gani wanaweza kuongeza thamani yaweze kufanya vizuri zaidi duniani. Kiukweli niseme tu madini ya Tanzania sisi tunachangia kwa asilimia zaidi ya 15 kwenye soko la dunia, kwenye madini ambayo yanatoka Tanzania. Kwa hiyo hata madini yetu ni maarufu sana. Kila mtu anayekuja kwenye buti yangu hapa anasema tu kwamba Mahenge Spinel, maana kama Mahenge anatoka Tanzania, na haya madini yanachimbwa nchi tatu, anachimbwa Vietnam, anachimbwa Burma, anachimbwa na Tanzania, lakini sisi ndo wazalishaji wakubwa. Kwa ina maana bado tuna uwezo wa kufanya vizuri zaidi na tunafanya vizuri kwenye soko la dunia. Ni vile tu ushiriki wetu ni mdogo na mwamko wa uchimbaji kidogo umekuwa ni mdogo.